Na ukitaka kuwa msanii mkubwa, ukitaka kuwa msanii bora, sasa bana, kagonge geti la Harmonize. Kama una ndoto za kuwa msanii bora hata Tanzania tu, mfuate Harmonize. Ukitaka kupata tuzo Ulaya, mfuate Harmonize. Ukitaka nyimbo zako zisikilizwe na wazungu Ulaya, kapiga collab na Harmonize. Ila ukienda kupiga collab na Harmonize, acha mambo chomeka chomoa, chomeka chomoa, pita huku pita huku, hatutaki mambo hayo. Hataki ujinga Harmonize ukimshirikisha.
Kwa matusi matusi.
Harmonize ukimshirikisha hataki mambo ya ajabu. Ndio maana hata kama uko na nyimbo yako wewe, anakuambia ehe, imba kwanza nikusikize. Ambia yeye tafadhali. Njoo. Ndio maana Harmonize akasema mimi kuanzia siku ile mkitaka collab milioni 100, kwa sababu anaepusha kwamba anaweza akafanya collab na wengine, yeye anajitahidi, anafanya vitu vikubwa, mwisho wa siku ngoma ikitoka ushubwada mtupu. Hata hayo mambo sisi tumeshaondoka nayo sasa hivi.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, e bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. E bwana, nimefika leo kwa meneja Dingano tuzungumze machache kidogo. Ni kweli kwamba sasa hivi wasanii wa kibongobongo ama wasanii kutoka Tanzania wasipofanya collab na Harmonize, je, ngoma zao haziwezi kwenda viral wala kuvunja rekodi wala kupata tuzo ama imekaaje hii? Kwa hiyo nadhani meneja Dingano atazungumza mambo mengi kweli kweli. Ni kweli kwamba mwanamuziki ama wasanii kutoka Tanzania wasipofanya collab na Harmonize, nyimbo zao haziwezi kufika mbali wala tuzo kuzipata inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo meneja Dingano atazungumza mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania.
Na ukitaka kuwa msanii mkubwa, ukitaka kuwa msanii bora, sasa bana, kagonge geti la Harmonize. Kama una ndoto za kuwa msanii bora hata Tanzania tu, mfuate Harmonize. Ukitaka kupata tuzo Ulaya, mfuate Harmonize. Ukitaka nyimbo zako zisikilizwe na wazungu Ulaya, kapiga collab na Harmonize. Ila ukienda kupiga collab na Harmonize, acha mambo chomeka chomoa, chomeka chomoa, pita huku pita huku, hatutaki mambo hayo. Na ndio maana Harmonize watu wote anapiga na collab na hebu shika hii mistari yangu kwanza, kwa sababu anataka kitu kiende viral. Umeona lile goma la Tundamani lile, Mtumbadi, Tundamani, kolasi, vesi, michoro yote ya Harmonize ile. Hataki ujinga Harmonize ukimshirikisha.
Kwa matusi matusi.
Harmonize ukimshirikisha hataki mambo ya ajabu. Ndio maana hata kama uko na nyimbo yako wewe, anakuambia ehe, imba kwanza nikusikize. Ambia yeye tafadhali. Njoo. Haya, ukurasa mmoja nakupa huo. Tuimbe hii nyimbo. Nyimbo ya kwako mimi nishirikishe tu hii ya kwako. Sawa? Nipe langu. Kwa sababu nataka nyimbo ikiondoka ufanikiwe na uwe msanii bora na upate tuzo bora. Sawa? Sasa tatizo la wasanii wetu, wakipata bahati ya kufanya collab na wasanii wakubwa nje au Kenya au Nigeria au South Africa, baba, fungua panzia, mwanga uingie, tandika kitanda, weka mto, washa TV, zima taa. Huo sio mziki jamangu. Huo sio mziki. Ndio maana Harmonize collab za kijinga jinga hataki, kwa sababu tayari ameshajitafutia dunia yake. Kwa hiyo kujishusha kwa kijinga jinga hataki. Kwa hiyo kama wanataka kwenda dunia ya Harmonize, nenda anapotaka yeye. Sijui mnielewa? Kuna msanii mmoja anamuita Black Sherif. Ni Mghana yule mwamba.
Ghana.
Kuna chat za Billboard. Za nini za
Billboard.
Yupo. Sawa? Grammy kachukua yeye, kamgaragaza bana Wizkid na Davido. Hiyo Ghana ujue. Ghana kuna mziki? Upo mziki lakini sio mziki huo. Lakini sasa hivi dunia mzima inaiangalia Ghana kwa sababu yule mwamba. Na yule mwamba yuko chini ya DJ Khaled. Unafahamu swala hilo?
Khaled.
Yule mwamba ya DJ Khaled, yule mwamba yule. Ndio maana alimtoa kule akampeleka kule. Alimuelewa kwamba mtafutieni kichuma hicho. Kwa hiyo ukiimba vizuri hata kama uko Mtwara huko, ukiimba nyimbo mzuri, sio bana? Chris Brown akisikia anakuita. Wala pepesi macho.
I need this guy.
Yes, sasa wasanii wetu hawataki kuwa wabunifu. Nyimbo zao wanazoimba za mtaani za kwenye vigodoro. Si unanielewa? Harmonize aimbe nyimbo za kwenye vigodoro. Harmonize anaimba nyimbo international. Unasikiliza wewe na familia, rais anasikiliza, waziri anasikiliza. You know what I'm saying, my friend?
Mpaka wazungu wamemuelewa Single Again. Single Again ukisikiliza unapata kitu gani? Ladha tosha unapata.
Ladha.
Unapata vitamin music. Sawa?
Na bang.
Lakini sasa angalia nyimbo zao hizo.
Nyimbo zao.
Ndio maana Harmonize akasema mimi kuanzia siku ile mkitaka collab milioni 100, kwa sababu anaepusha kwamba anaweza akafanya collab na wengine, yeye anajitahidi, anafanya vitu vikubwa, mwisho wa siku ngoma ikitoka ushubwada mtupu. Hata hayo mambo sisi tumeshaondoka nayo sasa hivi. Na hadi Marioo tumemwambia sikiliza, tunajua uko na familia, lakini hatutaki nyimbo zako za kulalamika lalamika. Tupige goma kama naogopa. Pita huku na mimi nipite huku. Ile naogopa ile. Ukurasa wote wa Harmonize. Marioo pale ametoa sauti tu na koo. Basi. Ila gazeti limechorwa na Harmonize.
Imechorwa hilo.
Na Harmonize. Na hadi hii mnaona studio hii, Lamani aliyechora ni Harmonize. Hata ngoma iwe ya Marioo, lakini Lamani anachora Harmonize. Ili mziki uende mbali. Ndio maana amemuita pale, asije akaimba huko akaimba huko, mwisho wa siku ngoma ikitoka ushuzi tu. Tunataka kwa sababu wazungu tumeshawathibitishia kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo kila ngoma tunayetoa lazima mzungu tumsikilizishe amini kweli, yes, huyu hatujakosea kumpa hizi tuzo. Yes, ndio maana Marioo amekuja, kama umeona pale studio pale Mwamba kama alafu Marioo anatia huruma yani. Anamuogopa bla na light huyu hapa sasa hivi. Sisi mapenzi huko tumeshaachana nako sisi, familia yako sasa hivi na wewe, sasa hivi tuko kikazi. Lakini Mwamba na mizuka nini, Marioo amekaa tu hivi. Yaani ile tunasema labda uoga eh.
Uoga,
Sisi tumeshamaliza hayo mambo, tumeshamaliza hizo bifu, tufanye kazi ndugu yangu, umeshaka milioni 100 hapa. Changamka.
Yupo na twiga.
Yuko na tembo anaogopa, hii mbavu ikifanya mimi si niko chini. Naenda kumwambia nini mida pau. Mnamuumia baby. Tembo nimeenda kwake nitia makofi. Umeelewa sio? Lakini mwisho wa siku Marioo namkubali, na Marioo akikutana na Harmonize, hawa watu wana kitu fulani kitakuwa kikubwa mno. Yeye tumemwambia acha kulialia. Imba mziki wa kikubwa. Mwambia ushatoka huko. Kaza sauti. Koloma. Da power kuelewe. Yes, umeenda kwa tembo, umeshakuwa mume wangu.
Umechekechwa.
Sasa wewe kitendo cha Marioo kurudi kwa tembo pale, wakati ile familia ilikuwa inagaragaza pale, naoga pale na kunywa pale, kitendo cha kumwona mpenzi wao yule pale Dapao, kumwona mpenzi wake amerudi kwa baba wa zamani, baba wa kambo wa zamani, ana appreciate yes.
Baba mdogo.
Umeenda kwa baba mdogo. Na kwa baba mdogo kwenye collab. Raha kabisa, safi kabisa.
Power na fly.
Na Harmonize hana shida, hajapinga. Amemkaribisha. Harmonize bana. Nakukubali mwanangu, ndo maisha hayo.
Au sio?
Dunia kijiji sasa hivi.
Kutoboa ni kazi.
Baba, kweli mwanangu, kutafuta hela watakao risk maisha. Ndio hela, ujitoe mwanga.
Mwanga.
Nusu kifo, nusu mzima ndio nafanikiwa.
Kwa hiyo wasanii wengi wanakwama kutokuwa na ubunifu namna ya kuandika ngoma, lakini pia
Of course wasanii wengi wanakwama, ubunifu hamna, wanashindwa kuumiza kichwa. Na kama wanashindwa kuumiza kichwa, kuna watu hapa mjini kazi yao ni kuchora muziki tu.
Kuchora tu.
Kuchora muziki wanauza, sio mbaya, wafuate wachore muziki, waimbe muziki. Unajua unaweza kuwa na kipaji lakini ukawa kuchora muziki au ndio Diamond kuimba anajua, lakini kuchora muziki hajui. Sasa kipindi hicho muziki alikuwa anachora Harmonize, Mavoko. Harmonize, Mavoko. Hawa watu hawapo. Wale wote waliimba pale wanaimba taarabu, mambo mwambao, mambo ya nini, hivyo yani. Kwa hiyo hawezi kutoa kitu kitamu kikasikika Asia na dunia.
Kwa hiyo kumbe usipofanya collab na wasanii wanaoeleweka huwezi kufika mbali.
Na ndio maana Burna Boy amejitahidi kupiga collab na wasanii wengi sana wa Marekani wakubwa. Kwa sababu gani?
Burna Boy.
Kujiongezea mafans na kujiongezea watu wa kuelewe kwamba nikienda Marekani kupiga show nitapata watu, kwa sababu nimemshikisha huyu, nimemshikisha huyu, nimemshikisha huyu. Kwa hiyo collab inakufanya wewe ujulikane kimataifa.
Bado tunasubiri collab ya DJ Khaled na Burna Boy. Nadhani uliona kipindi.
Collab ipo ile.
Nadhani ipo kwenye album ambayo inakuja, album ya mwaka huu 2024. Nani DJ Khaled amezungumza kwamba ana ngoma mbili za Drake kwenye albamu hii ya 2024. Nadhani hata hiyo ya Burna Boy iko ndani hiyo collab.
Yeah, na tunamjua DJ Khaled mara nyingi anakuwa pia anapiga DJ Khaled sio yeah. Kamaliza. Wanakuja wajomba wanamaliza huko. Yeah. Yaani tayari kasha, alafu nyimbo ya kwake yeye.
Yeah, imbi DJ Khaled.
Yeah, anatoka yeah. DJ yeah. Kai yaani hapo kashamaliza.
Ndio mauzo tu.
Cheza tu hapo. Alafu anaacha vijana wanalalamika huko nje.
Na Taija.
Na kwake yeye. Mshakula chenu. Imbeni, mkishamaliza pepeni.
Nyimbo ya kwangu. Kwa hiyo ndo nyimbo ya DJ Khaled, kutakuwa na Burna Boy, kutakuwa na Huyu Burna Boy, kuna Black Sherif.
Drake.
No, hiyo nyimbo itadili na Waafrika tu. Sawa? Kuna Burna Boy, kuna Black Sherif yule Mgana, au sio bana? Kalanga Zongo. Alafu kuna chafu moja hivi inaitwa Kasolodile, sijui Kasokosokodile, Kasokosoko nani sijui Ghana pale pale kwao. Mtu tatu. Mzungu ni huyu, ni DJ Khaled mwenyewe. Sasa baba hilo goma hilo. Hilo Afrika hilo. Good.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?